Uweze kushare mahubiri haya kwa njia ile ambayo Mungu atakuwezesha, na litakuwa jambo la baraka sana na jambo la busara sana kwa uwezo na utukufu wa Mungu. Hiyo nayo njira ĩrĩa ũngĩndeithia nayo, hiyo ndiyo njia ambayo unaweza kunisaidia nayo kuweza kuhubiri neno la Bwana, na utabarikiwa na Bwana atakutenda mambo mema. Wacha tusalimiane kwa wale hatujasalimiana. Happy new month. Happy new month. Hallelujah. Hujambo mwezi huu mpya. Wenye mko YouTube, mwezi mpya hamjambo. Bwana wabariki awatende mema. Naitwa mchungaji Pastor Kiongo. Nimeokoka, Yesu ni Bwana, namshukuru Bwana kwa utukufu na baraka zake, na namuinua kila mara na kila wakati. Nahubiri na kanisa liko hapa Kiambu, naitwa Christian Living Family. Yesu ni Bwana ndani yangu, ninampenda kwa sababu mimi na yeye tu marafiki. Praise the name of the Lord. Nimechagua kuzingatia utakatifu, kuzingatia haki na njia ya ukweli katika mambo yote, nami najua mwenye kubariki watu wake atatubariki wakati ufaao na kwa majira ambayo yanafaa tukabarikiwa. Jina la Bwana litukuzwe. Kwa hivyo nakukaribisha rasmi katika neno la kwanza la kutabiria mwaka huu, neno la kwanza la kutabiria mwezi huu, neno la kwanza la baraka sana, na najua kwamba tutabarikiwa na Mungu atatutenda mambo mema. Kuna wakati ambapo wapendwa, katika kila mara tunahitaji neno la kutuhimiza na neno la kututia nguvu na neno la kutuongoza katika mambo yote tunayoyatenda. Na kuna maneno ambayo nataka tusome katika kitabu cha Ayubu, ambaye anasema ya kwamba ndiyo wakati ambapo tunapita mapigo, tusije tukamdharau wala tusije tukaogopa wala kutoka katika njia za utakatifu. Wakati wowote ambao tunapitia mapigo, tutazidi kulitafuta jina la Bwana. Kuna wakati ambapo katika maisha yako unapita shida, unapita majaribu. Pengine wewe ni dada, unakutana na kijana anakuambia nitakupenda katika maisha yangu yote. Anaenda tu baada ya siku mbili anakunyamazia, unashindwa utafanya nini, utaenda wapi, utapita wapi. Ulikuwa umeona ya sasa, umengoja sana, imetimia wakati wako wa kupata mchumba, imefika wakati wako wa kupata ndoa. Unafika mahali unaona ya kwamba yameharibika. Bwana asifiwe. Haleluya. Unafika mahali unaona ya kwamba sasa mahali umefika, sijui Mungu yako wapi. Ayubu anatuhimiza sana, na Ayubu anatuambia ya kwamba katika mambo haya yote usije ukatoka katika hali ya kusimama, usije ukatoka katika njia za Bwana. Na tutasoma katika kitabu cha Ayubu 6, Ayubu 5, samahani, mstari wa 17 tukiteremka. Pengine nitasoma tu mistari mitatu na litakuwa ni jambo la baraka sana katika jina la Yesu Kristo. Kitabu cha Ayubu 5, wale wamefika uandike pale. Kitabu cha Ayubu 5 mstari wake wa 17, na najua ya kwamba tutabarikiwa in Jesus name. Wale wa kuandika andika. Ayubu ni 5 mstari wa 17. Wale wa kuandika, asante sana Royce Dirango. Job 5 chapter number 17. Nataka nitie mtu nguvu ya kwamba ndio tuko katika mwezi mpya. Unaweza kuwa katika mwezi huu una matarajio makubwa na yote yakose kutimia. Nataka nikwambie sana, usitoke katika njia za Mungu, wala usitete, wala usilalamike. Yule ambaye amefanya miezi mingine kuwa mizuri, aliyefanya Januari kuwa mzuri, aliyefanya Februari kuwa mzuri, mambo yanaponenda mlama, usije ukalalamika. Tutaenda kumsubiri Bwana, tutaendelea kukaa katika njia zake, na kwa uhakika uaminifu wake na baraka zake zitazidi kuwa kamilifu na tutazidi kuziona, kwa sababu tunayemwabudu ni Mungu aliye na nguvu. Sema amen. Wacha tusome. Biblia inasema mstari wa 17, tazama yuheri mtu yule Mungu amwadhibuye. Ni heri yule mtu ambaye Mungu anamwadhibu. Hata mzazi huwa anamwadhibu yule mtoto ambaye anampenda sana. Watu wengi hatupendi kuadhibiwa. Watu wengi wakiulizwa wanataka kutoka Januari mpaka Disemba mambo yakuwe nywee. Lakini nataka nikwambie, ukiona ya kwamba Mungu anakuadhibu, ujue ya kwamba anakupenda sana. Soma vizuri utapata mitume waliotutangulia waliadhibika. Akina Pauli walifika mahali ya kuchapwa na mawe. Stefano alifika mahali ya kuchapwa na mawe. Si kwamba akichapwa Mungu hakuwa anajua, alikuwa anajua, lakini ni ukweli, ni lazima wangepita katika yale mateso, ni lazima wangepita katika kule kuadhibiwa, maana katika kuadhibiwa, maana katika kupata giza, wakati mwingine kunatutia nguvu, maana Baba anaitengeneza kuwa shuhuda kwa wakati ufaao, kwa majira yafaayo, kwa wakati ujao. Oh my God and my Father, mambo yale wanayoyafanya, mambo wale wanayoitenda, itakuwa ni ya kwamba katika shughuli hizi zote na katika mambo haya yote na katika njia hizi zote, kuna mahali ambapo tunakuja na kutokea tukiwa na nguvu, tukiwa na tukufu, tukiwa na utumaini na tukiwa tumerejeshwa. Anasema ya kwamba ni heri yule mtu Mungu amwadhibuye. Ni afadhali kuadhibiwa na Mungu kuliko kuadhibiwa na shetani. Maana anayetuadhibu anajua ya kwamba adhibio tunalolipitia ni lazima kwa muda fulani tukatoka katika adhibio hili, ni lazima kwa muda fulani tukatoka katika mateso haya, ni lazima katika muda fulani tukatoka katika shida hii, na tutaelekezwa mahali ambapo panatufaa. Kwa hivyo, wakati ambapo unapita shida, wakati ambapo una kilio, wakati ambapo una hofu, nataka nikwambie ya kwamba Mungu anajua nyakati hizo, anakufahamu, anakuelewa zaidi ya kuelewa, anajua kile ambacho atakupatia baada ya safari hii. Kuna wakati mimi nilipita adhibio, nikapita adhibio mpaka nikiamka asubuhi nasikia sitakuja hapa. Haleluya. Tutaendelea tu. Upepo ni wa Mungu, sisi ni wake. Bwana asifiwe. Mpaka nikiamka asubuhi ninasikia kwamba siwezi nikakuja hapa kunena na nyinyi, maana ninapita adhibio. Namuuliza Mungu, kwa nini napita mambo kama haya? Kwa nini Mungu ninapita maadhibio kama haya? Kwa nini ninapita majaribu kama haya? Ananihimiza, ananiambia ya kwamba wakati majira yalipokuwa mazuri tulikuwa na wewe, wakati ambapo sasa majira yamegeuka bado niko na wewe. Alikuwa na Ayubu wakati ambapo majira ya Ayubu yaligeuka, akawa anapitia shida na matatizo, bado Mungu alikuwa kwenye kiti cha enzi na alikuwa anajua shida ambayo mtumishi wake alikuwa anaipitia. Kuna wakati ambapo Alice Mwangi, maisha yako yanabadilika, unapigiwa kelele kazini na hakuna makosa umefanya, mpaka unasikia kwamba nitaacha hii kazi. Ni wakati ambapo Mungu anamwadhibu yule ambaye anampenda. Kuna wakati mume wako anakutukana bure, mke wako anakunyamazia, unapata amebeba virago amekwenda. Unapigiwa kelele bure, mama yako anakuchukia bure, baba yako anakuchukia bure, ndugu zako wanakuchukia bure. Unauliza Mungu, sijakukosea? Ndio, haujakosea Mungu. Furahi, sababu hayo ni maadhibio unayoyapita. Kuna wakati ambapo mpendwa, unanyamaza mpaka unajiuliza maswali. Nilikuwa na pesa sina, ndoa yangu ilikuwa mzuri, sasa imesambaratika. Selina Moshene, sikomo igai. Unaambia Mungu, hebu angalia, nilikuwa nimeanza mpaka kujenga hii nyumba ilisimama, watu wananichekelea. Furahi sababu hautatoka katika njia za Bwana, haujatoka katika njia zake. Unaadhibiwa bado ukiwa chini ya uvuli, unaadhibiwa ukiwa unamsubiri, unaadhibiwa ukiwa unatenda vile ambavyo anakuarifu kutenda, unaadhibiwa ili hali wewe unaendelea na kuomba. Na kuna wakati mtu anaadhibiwa mpaka unashindwa kuomba. Nĩkĩ ũrauga we? Kwĩ hĩndĩ Ngai akũgeragia ũkaigua aca, ukagerera mwaki-inĩ, unapita katika moto, unasikia mpaka chakula hautaki, ukaigua Ukaigua nda ihũire maĩ, ndũrĩ ũndũ ũrenda, ndũrĩ mũndũ ũrenda kuona, hakuna mtu unataka kuona, hakuna kitu kinakufurahisha, furahi. Hivyo ndivyo Biblia inasema. Hebu tusome kama Biblia inasema hivyo, kama ni mimi ninanena maneno ya kutoka kwa kichwa changu. Eh? Inasema namna hii. Inasema namna hii. Mahali tumesoma Ayubu 17 mstari wa pili mstari B. Kwa hiyo usidharau kurudiwa na huyo Mwenyezi. Usidharau wakati ambapo unapita shida kama hiyo. Usidharau majira hayo. Ukarwara, unagonjeka. Unauliza Mungu, sasa kwa nini magonjwa kama haya yamenipata? Bwana, nimeishi kukutumikia. Usidharau hayo majira. Mshukuru Bwana kwa kila kiwango, kwa kila kitengo, kwa kila hatua, kwa kila kauli, mshukuru Bwana. Usiyadharau majira hayo. Ayubu anatuhimiza. Ni kwa nini anatuhimiza? Na anatuhimiza akiwa chini ya mateso. Ni kwa sababu anajua ya kwamba baada ya kupita katika shida hii, baada ya kupita katika shida hii, mimi najua ya kwamba nitapita. Maana katika darasa kuna kujaribiwa. Katika darasa kuna wakati wa kusoma Mary Mwende na kuna wakati wa kuletewa mitihani tufanye majaribio. Na tunapopita katika jaribio la mitihani, mwisho wa muhula, katikati ya muhula, mwanzo wa muhula, tulikuwa tunafanya wakati wetu, tulikuwa tunafanya 3 terms. Kuna muhula wa kwanza tunasoma, jaribio linaletwa la mitihani, tunaletwa ya pili, ya tatu ndio ilikuwa muhimu. Maana ya tatu ni jaribio ambalo ulikuwa unafanya na ndiposa uhitimu uingie katika darasa lingine. You are not getting me, my brothers and sisters. Na ukihitimu katika third term, tufunge shule Januari, tutaitwa na register wale ambao wamehitimu kwenda katika darasa fulani, na kuna wengine wanarudia sababu katika jaribio hawakupita vizuri. Wakati ambapo unarudia mambo ambayo ulikuwa umeyafanya mwaka uliopita, si kusema ya kwamba hauna Mungu, bado Mungu yuko na wewe. Haujatoka katika njia za Bwana, bado muko na Mungu. Unapotupwa na mume, mnarudiana baada ya mwaka mmoja, usipige kelele mbele za Bwana, yote anayajua. Kuna wakati unafika, tunapita katika jaribio, na watu wengi wametoka katika njia za Mungu wakati wa jaribio. Unapata mtu alikwambia, niliona mimi sitakufa na stress, nikaona ile kitu inaweza kunitoa stress ni pombe. Kuu ni kũra njĩra, ndũkanetikire. Usikubali shetani akufikishe pale. Usikubali. Na shetani hutembea sana wakati wa jaribio. Wakati ambapo mmeachana na mke wako, hapo ndipo shetani anakuletea jaribu la wasichana wa aina yote. Wakati mmeachana mke wako, hapo ndipo shetani analeta jaribio la wanaume wenye pesa, wenye magari makubwa. Shetani anawaleta ndiposa utoke nje ya majira yako, na ndiposa uweze kuasi na kutoka njia za Mungu, sababu unapotenda dhambi, jaribio ambalo ulikuwa upite upatiwe zawadi sababu ya kukunja nambari moja, shetani anapokuletea shida katika lile jaribio hautashinda. Lakini wakati ambapo kwetu tulikuwa tunapatiwa zawadi, yule mtu atakuja namba 1 2 3, na wale ambao watakuwa wameshika subject, wamepita subject vizuri. Kama mimi nilikuwa nimejaza zawadi za lugha ya Kiswahili, maana insha nilikuwa napata yote. Kiswahili, kuongea Kiswahili sanifu, kupita mitihani. Ni hata leo ukikuja kwangu leo hii, kuna wakati nilipatiwa crown na watu wanaitwa Kiwi Art and Craft Competition. Kuna wakati walituletea jaribio la Kiswahili, na nikakumbuka ya kwamba katika kutunga mashairi nilitoka katika shule yetu nikaenda provincial. Nakumbuka nikaenda mpaka Mombasa sababu ya lugha. Mimi nilikuwa ni mtu wa kuandika insha ambayo mwalimu akiisoma mpaka inafundisha watoto wa class 7 na 8, inawafundisha jinsi ya kuandika insha.
Kiswahili sahihi. Kwa hivyo nataka kusema namna gani? Wakati ambapo your boyfriend ambaye mlikuwa mnapanga kuoana na yeye anapokunyamazia, usitoke nje ya majira wala usichanganyike kuanza kuongea na wengine, maana usipohitimu katika kile kiwango na uende kwenye magoti, shetani hukutegea mahali pale. Na ndiposa Biblia ikasema, tunasoma wale wameingia saa hii, tunasoma kitabu cha Ayubu 5 mstari wa 17b. Kwa hiyo usidharau kurudiwa na huyo Mwenyezi. Usidharau wakati anaporudia kurudia. Ina maana gani? Wakati ambapo mambo yalikuwa mazuri, unaona ni kana kwamba yanaanza kutokomea, usitoke katika Bwana, usitoke katika njia zake, usitoke katika ukamilifu wa wakati, usitoke katika hali ya kumsubiri. Kuna dada yangu moja hapa tulikuwa tunaomba na yeye, hakuwa na kazi kule Canada. Na siku moja tukiomba, Roho wa Bwana akaninenea, akaniambia, go tell that woman of God. Kwanza ile siku Mungu alininenea, nakumbuka alinipigia simu akaniambia, Pastor, nimefutwa kazi ya kwanza. Sikiliza nikupatie testimony. Sikiliza na utege sikio lako, maana hii ushuhuda huu unakuhusu wewe, ndewe na hata sikio, maana ni msaada kwako. Na ndiposa nasema vizuri, unyamaze usikilize ushuhuda huu unao kufaa wewe, unao kuhusu wewe, ndewe na hata sikio. Imagine amefutwa kazi mbili. Bwana asifiwe. Amepata kazi mbili. Kazi moja amefutwa saa hii, sikiliza, na kazi jingine the same same day within 1 hour amepigiwa na kampuni hazijuani. Hii imemfuta saa hii, hii ingine ikamfuta after 1 hour the same day. Kaniambia, pastor, sina kazi. Linaitwa jaribio la mwenye haki. Linaitwa jaribio la mwenye haki. And I went to the knees. Nikauliza Mungu, Baba, this woman of God is a giver. Is a giver. She is a giver. She is a tither. Hebu nikwambie kitu kingine haujui. Kuna mambo ambayo una challenge Mungu nayo, Mungu anayajibu. Tukiongea naye akaniambia kuna kazi ingine alikuwa ameacha lakini hakuwa anaipenda. Akaniuliza, pastor, ama nirudi kwa hiyo kazi? Nikamwambia, mbingu unasikia likisema namna gani? Kaniambia vile nasikia mbingu likisema sitarudi kwa hiyo kazi. Nikamwambia wacha tuombe. Tukaomba. One day Mungu aliniongelesha through the Holy Spirit. Akaniambia, I am about to do a new thing. Na ile kazi nitapatia huyo dada, it is a new beginning. Amekuwa akipata kazi lakini hazikuwa kazi zake. Ile kazi nimempatia ni kazi yake. Let me tell you, after praying, we waited for some times. Tulingoja kwa wakati tukiendelea na maombi. Kazi zile alifutwa zilikuja zingine zikiwa mbili kama zile alizopoteza. Zina baraka, zina mshahara, hazina stress, na mpaka wa leo anaendelea kuzifanya. Nataka kusema namna gani? Nataka kusema hivi, watu wengi wame mistake jaribio la mwenye haki na jaribio la shetani. Nikufundishe kuhusu majaribio haya mawili. Jaribio la mwenye haki hukuja kwa njia hii. Wewe hakuna mahali umetoka katika njia za Bwana. Hakuna mahali unatoka katika wema wake. Hakuna mahali unatoka katika utukufu wake. You are serving God with all your heart. Unasikia kwamba umegonjeka. Watoto wamegonjeka. Umefutwa kazi out of nothing. Relationship yako imekufa out of nothing. Mume wako amekwambia sitaki nikuone huku, hata watoto hawa sio wangu, toka huku, na unatoka. Wacha nikwambie, katikati ya hapo ndipo shetani huja na kuingia, na ndiposa akujaribu. Na nikwambie, shetani huwa hajaribu wale ambao hawajasimama.
Shetani huwa anajaribu wale ambao wamesimama, na ndiposa akatangulia na jamaa anaitwa Ayubu, akatoka hapo akaenda katika shamba la Edeni, akaanza na familia ya kwanza, mama yetu na baba, akaanzia nao. Huwa anajaribu, na ukiona shetani anakujaribu ujue ni ya kwamba ni kusimama, umesimama vizuri. Jaribio la Ayubu halikuwa jaribio la shetani. Sikiliza, sikiliza, lilikuwa ni jaribio la Mungu, maana ni Mungu aliyempa shetani ruhusa ya kumjaribu. Kwa hivyo kusimama kwake, wokovu wake, mwelekeo wake, Mungu aliufahamu na Mungu aliuelewa, na ndiposa akaashiria shetani akamwambia, nenda, sababu nataka nikuhakikishie kuna watu ambao wameniamini katika mali yao na wakati hawana mali. Nataka nikuambie kuna watu wananitarajia kama wameolewa na kabla ya kuolewa. Kuna watu wananitarajia jinsi walivyo. Kuna majaribio yanatupata sababu Mungu anajua tutayashinda, lakini yanapokupata wewe kelele, naye shetani anajua yes, it is the greatest chance sasa ya kupigana na huyu Mungu na huyu mtu. Shetani analeta mapambano, analeta mapambano, analeta mapambano mpaka wewe mwenyewe unatoka katika njia za Bwana. Na hapo ndipo wachungaji wanafika, wanakuwa frustrated. Unasikia mchungaji alikuwa anahubiri, sasa anapatikana kwa baa akikunywa pombe, sababu alipatikana na jaribio. Kanisa lilikuwa limejaa, sasa liko na watu watatu, liko na watu wanne. Anapata jaribio kama hili, siwezi nikalivuka. Anatoka katika wema wa Bwana, ili hali ni jaribio Mungu alimletea. Na katika jaribio hili, unapopita katika mtihani, kile ambacho unafanya ni kushinda, unashinda katika vita. Haleluya. Tuaseme amen. Na ndiposa ikasema ya kwamba 17b, kwa hiyo usidharau kurudiwa na huyo Mwenyezi. Wakati unapata uko na pesa zimejaa kwa account, mara ingine upate hakuna hata ndururu, usidharau kurudiwa na huyo Mwenyezi. Anajua jinsi atakapoifanya na hiyo account yako ijae pesa tena. Si nilikwambia hii mwezi ya February, hii mwezi ya February, si nilikwambia mimi nimepita katika jaribio mpaka ikafika mahali gari yangu inaisha mafuta kwa barabara, nachukua kibuyu. Nachukua kibuyu. Mtu ameniambia, "Pastor, tafadhali mimi watoto wangu hawana unga, nataka unitumie 90 bob." I was telling people that. Nilikuwa naambia watu hivyo kwa kanisa. Nikienda kumtumia 90 bob, nilikuwa na only wa 1000 shilling. Na ndio nilikuwa nimepanga niende nikunywa mafuta. Maana niko na mambo yalikuwa yamenikimbiza, nilikuwa nayafanya. Sina hata shilingi ilikuwa inapumzika kwa mfuko yangu. Sasa katika ile hali nikienda kutuma 90 bob kwa yule ndugu, nikatuma Maseken, mtumishi wa Mungu, nikienda kutuma 90 bob nikatuma 900 na nisijue, maana imekuwa ni kwa muda mrefu sijawahi kutuma 90 shillings. Kwa hivyo niliweka 900 bila kujua, nikachukua kibuyu mahali nilikuwa nimeweka gari kakataa kuguruma, nikajua ni mafuta, nikaomba kibuyu, nikaenda kwa petrol station, nikasema niwekee kibuyu hii mafuta. Kuangalia kwa simu ninaona niko na balance ya 100 na mafuta imewekwa kwa kibuyu na pasa nilipe mtu wa petroli. Katika ile hali Mungu hatawahi aibisha watu wake. Nikienda kuangalia balance the second time, nikapata my phone iko na 9100. Hey, nikapata namba, nikajua kabla ya kupiga hii namba, wacha kwanza, listen to the word of God, wacha kwanza nilipe mafuta. Hii namba nitapiga baadaye, kama ni wrong number nitajaribu kwenye nitapata za kuongezea, niongezee, nimlipe, nimrudishie pesa yake, maana si vizuri kukula mali ya wenyewe. Nilipowekewa mafuta sasa, nika make sure nimetoka kwa petroli. On my way going back, nikatoa simu nikaanza kupiga. Nilipokuwa ninapiga hiyo simu, Mtu mmoja akaniambia, "Pastor, let me call you." Akanipigia, akaniambia, kuna wakati uliniombea na kuna pesa zangu zilikuwa zimepotea 90,000 na nimelipwa hizo 90,000 siku ya leo, na 10% of that money nikasema nikutumie, maana hivyo ndivyo Roho wa Mungu anavyonihimiza. Oh my God, nikajua ya kwamba kuna wakati tunapita majira, lakini katika kupita ile tusiadharau, tusidharau wakati ule tunapopita katika ile hali, sababu kuna wakati wa kuangushwa chini, kuna wakati wa kuwekwa majeraha, kuna wakati wa kutoka katika magari makubwa tunayotembelea, tubebwe na mpaka pikipiki, tukose pesa ya pikipiki, tutembelee mguu. Kuna wakati wa kutoka katika ile nyumba tunaishi mzuri ya self container, na tuende mpaka tuwaambie bibi na watoto mwende nyumbani kwanza, maana kuna wakati wa jaribio, lakini jaribio halidumu milele. Anayeleta jaribio anajua njia ya kukutoa katika jaribio hilo. Twende mstari wa 18, maana nataka nimalize. Masekeni, mtumishi wa Mungu, Bwana akubariki na akutende mambo mema. Thank you for joining. I love you, woman of God, and I love your ministry. God bless you. Mstari wa 18 unasema hivi, hebu sikiliza. Kwa hiyo yeye huumiza, lakini tena huuguza. Yeye hututia majeraha. Oh, Mkono Teresa, wakati unapopita machungu, Esi Wambo, wakati ambapo unapita giza, wakati ambapo unapita kwenye uvuli wa kifo, yeye huumiza, lakini yeye huganda majeraha, na tunaumizwa. Si kusema kuokoka tuko na utofauti mkubwa na wanadamu. Sisi ni wanadamu, tuko katika dunia. Wakifungwa nyumba inafungwa, lakini yetu yeye anajua kutuhimiza na kutuambia mtavumilia na mtapita katika njia hii. Huwa nafurahi sana kwa Wakristo. I like the faith. Mimi huwa nafurahia imani ambayo tunakuanga nayo. Unapata ya kwamba mtu hana plot, lakini katika maombi unasikia tunasema, Bwana tunakushukuru na ninakushukuru sababu ya mahali utanipatia. Baba, najua siku moja nitajenga nyumba. Najua siku moja Mungu nitafunguliwa gate. Najua siku moja kutakuwa na fence ya stima na kutakuwa na mazizi ya kondoo na ng'ombe, nitalisha mpaka nguruwe. That is what we call crazy faith. Maana watu wengi hawatufahamu, watu wengi hawatuelewi, watu wengi hawatujui ya kwamba kuna wakati anatutia majeraha. Tutige ngwire testimony ĩngĩ. Siwache nikwambie testimony ingine ya hii mwezi tu. Hii mwezi nimeona mambo. I was telling people yesterday, Shikomo Igai anaweza kuambia, Mchungaji Charles anaweza kuambia. Mchungaji Charles anaweza kuambia. I was telling people kwa kanisa yesterday. Kuna mahali nilikuwa nalipa kadeni. Na hiyo deni ilikuwa imenipeleka hivi. Ilikuwa inaniambia kuja. Na shetani akajua sasa nataka nikuaibishe huyo Mungu na shidanga ukipiga kelele chini ya mti. Siku ikafika. Na siku ilipofika, ni Friday. Bank iko karibu kufungwa. Bank iko karibu kufungwa. Na ngojewa nipeleke 50,000 na kwa mfuko yangu hata 10 sina. Wewe sikiliza nikwambie. There is God in heaven. Ngai ũrĩa tũtungatagĩra, yule Mungu tunahudumu. Sio ile upumbavu watu wanakuwa naye. Serving God, the true God Almighty. Hey, hey. Huko kwa Ngai ngarutwo nĩ gĩkuũ. Wakili amenipigia simu. Kaniambia kama hautatimiza hiyo, pastor, unajua Saturday nitakuweka pingu. Kamwambia pingu. Hata Paulo na Sila waliwekwa pingu. Nilimwambia hiyo maneno. Nikamwambia hata Paulo na Sila waliwekwa pingu. Kaniambia haya, ongea vile unataka. Kanipigia mara ya pili. Nikamwambia yale maneno. Nikakimbia kwa maombi. Acheni niwaambiange mambo. Nikikuja kuhubiri saa 2 Friday, wale tulikuwa nao kwa ibada ya Kikuyu, nilikuwa nimepata mambo. Ninataka 50,000.
Sina. Nikaenda kwa maombi, nikalilia Bwana, nikamwambia Jehova, unajua vile nakuhudumu, unajua vile tunapelekana na wewe Mungu, naomba uniondolee hii aibu. Na mimi sipendi kukopa. Nina watu wengi hapa ningekopa wanipatie. Hata ningekopa tu nipige tu simu moja kwa Teresia Kiarie, nipige simu moja, eh? Nipige simu moja kwa Mary Mwende, nipige simu moja kwa Waremi Mwaragania, nipige simu moja kwa Mary Mbugua, nipige simu moja kwa Esi Wambo, nipige simu moja kwa Mwale wa Wakoi, ningekopewa pesa. But I wanted to prove my God and I wanted to prove devil wrong. Nikiwa tu mimi natoka kwa maombi, nikapata mtu amejaribu kunipigia mara ngapi? Mara tatu. Nilipotoka nikampigia. Mimi nina bahati sana, ninaponenda kumpigia mtu ananiambia, "Pastor, hapana, wacha nikupigie." Kaniambia, "Let me call you, man of God," with a lot of respect, with a lot of respect. Akanipigia, kaniambia, "I wanted to confirm that number, man of God. This testimony is great." Nikamwambia, "Oh, here I am." Akaniambia, "Kwa simu yako nimekuwekea 65,000 na sio deni, ni kwa ile miujiza ambayo Baba ameitenda, ameifanya kukupitia wewe. 65,000. Oh, and I like was kwanza mahali nilikuwa mpaka nilitoka miguu, nikasahau mpaka niko na gari, nikaenda bio mpaka kwa secretary wangu, nikamwambia, "Unaona ile account unawekaga pesa hii, hebu enda uweke hii pesa, enda uweke." Akaenda akaweka, akaenda akaweka. Uliza secretary wangu atakwambia. Nikangoja sasa nitiwe pingu. Ha. Oh, my Father and my God, nitaishi kukuabudu wewe, nitaishi kukutumikia wewe, nitaishi kufuatana na wewe, maana wakati ambapo shetani ananuia kututia katika aibu, kuna Mungu ambaye hututia majeraha na bado anayaganda yale majeraha. Nataka kuhimiza mtu ambaye uko hapa, pengine wewe ni mchungaji, huduma yako haiendi sawa, imeporomoka, umejaribu kufanya mikutano ya injili haienendi sawa. Wacha nikuhimize, hayo ni majeraha. Kuna wakati ambao wale unawahubiria hawasikii, watakutafuta wewe mwenyewe. They will come searching for you because kile ambacho uko nacho ndio watafuata. Wakati wa majira, wakati wa majeraha hawakielewi, na ndiposa mnaachananga na huyo mume wako anafilisika. Ndiposa mnaachananga na huyo mume wako, mke wako anafilisika na anatoa testimony. Wakati mimi tulikuwa na Wambui, wakati mimi tulikuwa na Kinyanjui, pesa kwangu ilikuwa kama majani. You know the reason? You know the reason? Ah! Oh my God and my Father. You know the reason? The reason it is because inside you alikutupa, alikudharau wakati ambapo ulikuwa umewekwa chini. Alikudharau wakati ambao maandiko inasema, kuja hapa Biblia. Oh my God, this is great. Alikudharau wakati ambao yeye huumiza. Alikudharau wakati ambapo ulikuwa umeumizwa. Mundu ni uge amen. Mtu asema amina. Na wacha nikwambie, ndugu uliye hapa, dada uliye hapa, nyinyi ambao mnanisikiliza, let me tell you something which you don't know. Wacha nikwambie, ujihadhari sana kudharau watu wakati wametiwa majeraha. Wacha nikwambie, wakati wametiwa majeraha, hebu simama nao. Wakati wametiwa majeraha, hebu simama nao. Hebu wagande jeraha zao, hebu wanunulie kaunga wakakule. Wakati mtu anakuambia nyumba inafungwa, kama una uwezo, hebu toa kitita fulani umsaidie alipe nyumba. Wakati wa majeraha, watu wengi wametudharau. Oh, wakati yule Mungu ambaye alitutia majeraha anapoyaganda vizuri, tunasimama tena. Hapo ndipo unasikia wasichana wakisema, Haki ya Mungu, na nilidharau kuolewa na huyu kijana, sababu wakati ambapo alikuwa na kuchumbia akuoe ni wakati ambapo alikuwa na majeraha, ni wakati alikuwa amewekwa chini, ni wakati alikuwa amegandamizwa, wakati hakuwa na nguvu, wakati hakuwa na uwezo, wakati hakuwa anavaa vizuri, wakati viatu vilikuwa vimeraruka, wakati nywele ilikuwa imechanika, wakati hakuwa ananyoa ndevu. Wakati huo ulikuwa wakati wa kutiwa majeraha, lakini maandiko inasema ya kwamba rima yanda babo sheke, anasema yeye hutia jeraha na mikono yake huponya. Yeye ambaye alifanya utembee bila kiatu, ni yeye anafanya viatu vifangwe kwa shurak. Wewe msichana, hii stand nayo imezeeka bwana. Mtu mmoja ajitolee hapo aninunulie stand. Nasumbua kila mara kila wakati. Hebu sikia nikwambie. Tega sikio nikuelezee. Rika yanda babo sheke. Hapo ndipo ulidharauliwa na kijana fulani sababu haukuwa na pesa ya kushukwa. Ulikuwa unanyolewa, ulikuwa unavaa masketi ya rangi moja, ulikuwa hauwezi ukavaa kiatu, hauwezi ukanunua makeup ya kujipondoa. Ilikuwa ni wakati umetiwa majeraha, lakini wakati ambapo mikono ya yule yule aliyekutia majeraha ilikuja ikakuganda, ukapata kazi, ukaingia ndege, ukajua kuoga, ukajua kuvaa, ukajua kununua makeup za bei kali. Mkikutana na yeye anakuangalia ni kama ameona malaika mtoto. Rika yanda babu sheke, rima yanda babu, raka yanda babu sheke. Kuna watu hatukupendeka wakati wa kutiwa majeraha, hatukupendwa wakati wa kutiwa majeraha. Rika yanda babu sheke, hatukupendwa. But today watu wanafanya juhudi juu chini, wanafanya juhudi juu chini. Am I talking? Na sijui ni saa ngapi wapendwa, muniambie. Simu yangu imevunjwa hapa na mawe. Hallelujah. Muniambie. Somebody, can somebody tell me? Si mtu mmoja aniambie hapa. Ujomo, mtu mmoja aniambie. Can somebody tell me? Si mtu aniambie. Tujire. Ruth Ken. Kuna ndi wangapi walikudharau wakati wa majeraha? Doreen Williams. How many of you? Usiogope kusema. Ni wangapi hapo wamegonjeka mkaachwa mpaka wana wale watu mlikuwa mnawadhania ni marafiki zenu? Mama John, ni wangapi? Masiken, how many of you? Wakati ulianza huduma walianza, ni mabiriria kwa ujio nao. Wakakuondokea. But today, by the glory of the Lord, by the mercy and favor, walikujua wakati wa majeraha. Waambie ziligandwa kitambo. Ziligandwa kitambo hizo jeraha. Mkono wa Mungu unapokuelekea na ugande hizo jeraha, waliokuchukia wanaona ni kana kwamba umepakwa rangi. Sikuwe kama kope. Sikuwe kama mzee Kope kukwama katika janga moja. Sikuwe kama kope kukwama tu katika sikio la ng'ombe. Anaelewa kumeharibika wakati inachinjwa ikipikwa supu. Bwana asifiwe sana. Tuaseme amen. Anasema hivi, maandiko haya ni matamu, mstari wa 18. Anasema kwani yeye huumiza lakini tena huuguza. Ndio. Ndio tunaumizwa. Ndio anatuumiza lakini bado anatuuguza. Ina maana gani? Leo hauna hata ndururu. Kesho hakuna amani kwa ndoa yako. Marafiki wako wanakugeukia, wanakuandika kwenye mitandao wakati wa majeraha. Wakati wa majeraha wanakuandika mpaka kwenye mitandao, wanakuweka mpaka kwenye status zako. Kuna watu, do you know, kuna mtu mimi nilipigia simu nikiwa na shida, ninamuona ako hapo. Niko na kagari ka rafiki yangu, niko ndani. Niko ndani ya gari ya rafiki yangu anaitwa Mwangi Zakai. Nimekaa ndani ya gari ya Pastor Mwangi. Hata hawezi angalia gari ya Pastor Mwangi na anaijua. Na ajue huyu ni rafiki yangu, pengine afikirie niko hapa. Nimepaki gari mahali, yeye amekuja akapaki mbele yangu. Ninamuona vizuri nikiwa kwa gari. Kampigia simu. Kamwambia, ndugu yangu hujambo?
Kaniambia sijambo. Kamwambia nina shida ya 20,000. Nataka unisaidie. Leo ni Jumatatu. Kukiwa Jumatatu next week nitakupatia. Kaniambia mimi hata siko Kenya. Nilienda Sudan na nitarudi mwezi wa 5. Nikasikia ndani yangu nikasikia mpaka kutetemeka. Na mimi unajua sina kesho. Nikatoka ndani ya gari. Nikaenda kwa gari yake nikagonga kioo. Kateremka. Nikamwambia kwani Sudan ilihama? Mungu akubariki ndugu yangu. Akiniita oka mudaga mimi nishaenda kwa sababu nimejua urafiki wako wakati ambapo nipo na majeraha. Wewe siwezi nikasimama na wewe. Kuna marafiki scarecrow. Kuna marafiki scarecrow. Wakati wa majeraha hawaongei, hawakujibu, hawakushikii simu, wanataka tu watetemeshwe na upepo. Scarecrow friends. Pia Mungu akuletee kishugi katika maisha yako. Akuletee kishugi kile ambacho kitachunga marafiki wale utakaotembea nao. Amen. Amen. Washa nimalizie kwa mstari huu, unasema ya kwamba mstari wa 18 unanijenga sana. Na najua unakuhimiza vile unanihimiza. Unasema ya kwamba kwani yeye huumiza lakini tena huuguza. Yeye hutia jeraha na mikono yake huponya. Yeye hutia jeraha na mikono ile ile yake iliyotutia majeraha inatuponya. Wewe ambaye siku ya leo unapita katika majeraha, uko chini, nataka kukuambia hautamalizwa kwa kuwa chini. Hautaisha, hautamalizwa ukiwa chini. Mikono ya Mungu ni mikono ambayo inapotushika katika kuisha kwetu, inapotushika katika kumalizwa kwetu, mikono hii inatuganda vizuri. Na waombea wote mliotiwa majeraha, na waombea wote mliotiwa majeraha, vumilieni katika hiyo majeraha, maana ni kwa muda tu. Majeraha haya yatasahaulika, majeraha haya yatafika mwisho, majeraha haya utagandwa vizuri, utatokelezea. Walikuacha ukiwa umekonda sababu ya mashinda, walikuacha umehama nyumba ulikuwa unaishi ya kukomboa, ya 2 bedroom, ya 3 bedroom, ukarudi ka 1 bedroom, ukarudi ka bed sita, ukarudi kwa kasingo. Nataka nikwambie, utakapogandwa vizuri na mkono ambao utakuponya mgonjwa, mkono ambao utakuponya katika majeraha uliyowekwa, nataka nikwambie, mtakapokutana na wao, mtakutana ukiwa unatoka katika nyumba yako mpaka ile gate ya remote. It is possible. Don't limit God. Never limit this God. Never ever underestimate yourself. You are more than a conqueror. You are more than a warrior. Praise the name of the Lord. Siri ni ya kwamba vumilia katika Mungu, shikilia katika Mungu, fuata Mungu, muite Mungu, ishi katika kwake. Wewe endelea kutafuta jina lake, atakubariki, atakuinua. Inua mikono yako tuweze kuomba pamoja. In Jesus mighty name. Inua mikono yako tuweze kuomba pamoja. In Jesus name, in Jesus name. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. In Jesus mighty name. Nataka nikuombee mpendwa. Nataka tuombe. Inua mikono yako. We wama, we wama, Ngai we wama, we wama, we wama, Ngai we wama. Baba mwema, katika jina la Yesu Kristo, nakuja mbele zako kwa utukufu na baraka zako. Asante kwa neno ambalo umetupa siku ya leo. Najua kuna wengine walikuwa chini, wengine walikuwa wamefika mwisho wao, wengine walikuwa wamekata tamaa, wengine hawakuwa na mwelekeo. Baba mwema, kuna wakati wa mapigo, kuna wakati wa kuangushwa, kuna wakati wa kutiwa majeraha. Lakini Baba, katika yote haya, wewe unatufahamu, wewe unatujua. Naomba Baba, mapigo yote wapendwa hawa wanaopitia, sitaomba uwamalizie mapigo, Nitaomba uwape nguvu ya kumaliza katika mapigo, uwape nguvu ya kuovercome, uwape nguvu ya kumaliza mwendo. Majeraha wanayo uwagande vizuri, sababu wewe ni Baba unayeganda majeraha. Inua watu hao, wabariki wamama, wazee, vijana wa kike na wa kiume, wote mfalme wa agano wako mikononi mwako. Wazazi wetu, ndugu zetu, wachungaji walio hapa, waimbaji walio hapa, wote na waweka mikononi mwako. Kutana nao, timiza maagano yako pamoja nao. Unapotenda vile Baba, sifa na heshima na utukufu zi mikononi mwako. Tunapokutana kesho saa 9 na dakika 10 asubuhi katika maombi, utakapotukusanya saa 6:30 katika ibada ya mchana mahali papa hapa, tutakuabudu, tutakuinua, tutakuheshimu, tutakushukuru kwa utukufu wa jina lako. Baba uinuliwe, Baba utukuzwe. Wewe ni mwamba uliye imara, wewe ni Mungu wa kuinuliwa. In Jesus name tumeomba na hata kuamini. Naomba mtu aseme amen. Hallelujah. Naomba mtu mmoja akasema amina na utabarikiwa. God bless you. Nimeshukuru kwa muda wenu ambao umechukua kushiriki nasi katika ibada ya leo. Bwana wainue, Bwana wabariki, Bwana watendee maajabu katika maisha yenu. Milango yote Baba akazidi kuifungua kwa sababu ya uaminifu wake. Na waomba maombi siku ya leo na siku ya kesho. Tunaanza mkutano wa Injili pale Kiambu soko. Tuko na mkutano mkubwa katika hizo soko mwezi moja wa tatu, mwezi wote wa tatu. Mtuombee wapendwa, na wale ambao huwa Mungu amewapea mzigo wa kusupport kazi hii ya Bwana tunayoifanya, kusupport injili hii. Bwana awabariki na watende mambo mema. Those who people partner with me, wale wanao partner na mimi kulipia hall mahali tunahubiria hapa Kiambu Murimo, Mungu awabariki awatende mambo mema. Huwa tunafanya vile tarehe 5. Bwana awabariki awatende mambo mema. Nambari yangu ya simu ni 0720 247 136, 0720 247 136. That is my number. So God bless you and I love you. Na mnikubalishe leo ni sita sajili. Simu yangu imegonga chini hapa wakati kulikuwa na upepo ile ya comment imegonga chini. Wacha iende iangaliwe, nitawasajili siku ya kesho. Na mbarikiwe na Bwana na ninawapenda. Sawa sawa. I love you all of you. Na Maseken muini wa kugosha Mwathani Maseken, Ngai akũrathime mũno. Ndakena, nimefurahi sana kushiriki nasi siku ya leo. I love your worship. Wewe ni mtu wa maana sana. Nyinyi wote mbarikiwe na Bwana awatende mambo mema. Watu wa YouTube pia, God bless you. We love you. Bye bye. Now may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Shalom, shalom, shalom. Talitha kumi. Mbarikiwe na Bwana. I love you and I love you. Bye bye. God bless you.